Tembo hawa wako katika hifadhi ya taifa ya Odzala Kokoua, Jamhuri ya Kongo. Kwa hakika ni wa Afrika, lakini kwa miaka mingi wataalamu wa wanyama wamegundua tofauti kubwa kati ya wanyama hawa na wale ambao wako katika nchi kama vile Kenya. Lakini tembo wa Asia wao ni wadogo, wana uzoefu katika misitu minene. Kabla ya kuchapisha ripoti ya karibuni iliyopewa jina Red List ambayo inazungumzia wanyama walio hatarini, IUCN iliwaona tembo wa aina moja tu. Wote ni tembo ambao wameorodheshwa wako katika mazingira hatarishi. Lakini hivi sasa, kwa mujibu wa IUCN, misitu hii ambayo tembo wapo inaonekana kuwa hatari sana na inakabiliwa na vitisho vikubwa kuliko kwingine.
It's more vulnerable to poaching because of the kind of
Ni hatari zaidi kwa ujangili kwa sababu ya eneo walilopo ambako kuna misitu minene. Ni maeneo ambayo unaweza kukuta kuna makundi ya wanamgambo yanayojificha. Ni maeneo ambayo vikosi vya kupambana na ujangili vinapata ugumu kwenda na kuimarisha sheria.
and monitor and enforce law.
Kwa mujibu wa tathmini ya karibuni ya Okita, idadi ya tembo wa msituni barani Afrika imeshuka kwa kiasi kikubwa. Idadi yao imeshuka kwa kiasi cha asilimia 86 katika kipindi cha zaidi ya miaka 31 ukilinganisha na tembo walio katika hatari katika eneo la savana ambako idadi ya tembo imeshuka kwa asilimia 60 katika kipindi cha zaidi ya miaka 50. Okita anaeleza kuwa itakuwa vigumu sana kuyafuatilia maeneo hayo ambako kuna tembo wa msituni.
Very challenging for these animals and those areas also.
Imekuwa ni changamoto kubwa kwa hawa wanyama na wale wa maeneo ambayo pia utakuwa kuna ukataji miti katika misingi ya kupotea kwa eneo la makazi.
Tembo wa savana wako katika eneo la Kimana kwenye hifadhi ya taifa ya Amboseli nchini Kenya. Walinzi wa hifadhi wanasema ujangili wa tembo umeshuka mwaka huu kukiwa kuna ripoti za vifo katika eneo la Kimana. Lakini tembo hawa bado wako katika mazingira hatarishi, wako katika ushindani wa kutafuta nafasi za chakula, na kwa mujibu wa mlinzi wa hifadhi Samuel Kotata, wanakuwa katika makabiliano ya moja kwa moja na wakulima.
Big bulls, most of them are crop raiders.
Wanyama hawa wakubwa wengi wao ni wavamizi wa mazao tu, kwa hiyo watakuwa wanaruka juu ya uzio wa umeme na kuingia kwenye mashamba. Utawakuta wengi wao wamejeruhiwa na wakulima.
Tembo wengi wanazidi kuongezeka katika matumizi ya binadamu na wanajulikana kwa kuvamia mazao na kusababisha madhara makubwa kwa wakulima wengi wanaoishi katika maeneo hayo. Afrika hivi sasa ina takriban ya tembo 415,000 wa msituni.